Karibu sana ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto funguo zilizoharibika, ama tunasema zinaweza zikawa zimevunjika, ama katika mazingira fulani zikawa zinaashiria kuharibika, kuwa tofauti na zilivyokuwa hapo awali, ama kama jinsi ambavyo imezoeleka funguo kuwa inaweza ikawa imepinda. Basi tuweze kufahamu ishara na maana ya funguo ambayo inakuwa imeharibika katika mazingira yale ya njozi. Mara nyingi huwa ni ishara ya mahusiano yako kuwa hatarini. Hivyo katika mfumo wa maisha ambayo unakuwa unaishi pamoja na mwenza wako, inatakiwa kuweza kuwa na umakini wa hali ya juu, kwa sababu kunaashiria kuwepo kwa vitu ambavyo vinaweza vikaleta changamoto ya namna fulani katika mahusiano yenu, ama vinaweza vikaleta mazingira makubwa sana ya usaliti. Kubwa zaidi, inatakiwa muwe ni watu ambao mtakuwa mkipata nafasi ya pamoja katika hali ya kuzungumzia mahusiano yenu, lakini pia mkiwa katika mazingira ya kupeana ushauri ni nini ambacho ni sahihi kuweza kufanya kulingana na jinsi ambavyo mwenzio anakuwa anapenda katika mahusiano hayo, lakini pia kuweza kuweka vitu sawa ili mahusiano yenu yawe na heshima ama yawe na mipaka fulani ambayo haitohusisha mwenza wako kuweza kuleta usaliti ama kuweza kwenda kinyume na matarajio yenu. Kubwa zaidi ni kumwomba Mungu, kumshirikisha Mungu katika mahusiano hayo ili aweze kupata hofu ya Mungu ndani yake, lakini pia kuweza kuzuia mazingira ambayo yanaweza yakaambatana na vishawishi, lakini licha ya hivyo ulaghai wa namna fulani ambao ukapelekea mazingira ya usaliti miongoni mwenu ama kuwa na utofauti mkubwa katika mahusiano. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye unakuwa ukimshirikisha hata Mungu katika hayo mahusiano, lakini pia kaa na mwenzio muweze kushauriana moja mbili tatu kuhusiana na mahusiano, jambo ambalo litaweza kuwafungua lakini pia kuwapa mwangaza ni nini ambacho ni stahili kuweza kufanya katika mahusiano yenu ili mambo yaweze kuwa vizuri. Lakini pia mazingira ya njozi kama hii ikiweza kujitokeza, basi huambatana pia na ishara ya kuzidisha mamlaka katika kuongoza mambo. Hii ina maana wewe unakuwa na uongozi ama tunasema una nafasi fulani ambayo unaweza ukaitumia katika hali ya kuweza kuendesha majukumu fulani, lakini sasa mamlaka hiyo unaitumia vibaya, ama tunasema unatumia zaidi mabavu katika kuendesha mambo tofauti, jambo ambalo pia linaweza likakuletea athari, lakini pia linaweza likaibua changamoto katika kazi ambayo unakuwa unaifanya, hasa siku za usoni, lakini pia hata siku ambazo unakuwa ukiendelea na majukumu yako. Mambo yanaweza yakawa ni magumu katika mazingira ya kuweza kuwaongoza wengine, au tunasema kuweza kuleta malalamiko ama manung'uniko kutoka kwa watu ambao unakuwa ukiwaongoza katika hali ya kuweza kutimiza majukumu fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini katika hali ya kutumia mamlaka ulionayo, usitumie kinyume na jinsi ambavyo inatakiwa ama kuwanyanyasa wengine, itakuwa ni mbaya zaidi. Lakini pia huambatana na ishara ya kutokea kwa makosa fulani fulani wakati wa kuunganisha mambo ama jambo fulani. Pengine ni mtu ambaye unafanya majukumu fulani ya kikazi, ama ni mtu ambaye unaishi katika mfumo fulani wa maisha ambao inatakiwa uweze kuunganisha pointi moja na nyingine ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini katika hali ya kuweza kuunganisha mambo ama jambo liweze kukaa sawa, basi unakuta kuna baadhi ya makosa ambayo yanajitokeza yanayolazimisha hilo jambo lisiweze kufika mbele ama lisiweze kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ni kitu ulikuwa unakianzisha kikaweza kukwama, na hii ni kwa sababu katika namna ya kuunganisha mambo ili yaweze kwenda sawa, kuna vitu fulani aidha vilikosekana ama kuna vitu fulani ambavyo viliibuka kutokana na aina fulani ya uzembe ama katika hali fulani ya kukosea mbinu ambazo pengine zingekusaidia katika hali ya kuweza kutimiza jambo fulani ambalo unakuwa umelianzisha ama jambo ambalo unakuwa ukilifanya katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumwomba Mungu, mshirikishe Mungu katika safari ya maisha yako. Yeye ndiye awe mtetezi, lakini pia aweze kukupa nuru na mwangaza mwema kabisa wa kuweza kutimiza ndoto, lakini pia kuweza kuhakikisha mambo ambayo unakuwa unayafanya basi yanakwenda katika hali ya mstari unaohitajika. Lakini pia huambatana na ishara ya hisia mbaya, ina maana katika mfumo wa maisha yako unavyoishi ni mtu ambaye umetawaliwa na mazingira ya kuhisi pengine unawahisi wengine vibaya, ama pia Hisia zako zinakusukuma kufikiria vitu vingine ndivyo sivyo, jambo ambalo pia linakufanya wewe usiishi maisha ambayo yanakuwa yana amani, lakini pia uweze kuwaona wengine ni kama watu ambao sio wazuri kwako. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kikapelekea kuwa na uadui pia na watu, jambo ambalo linakuwa sio zuri. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuhakikisha unatengeneza mazingira ambayo hisia zako ambazo zipo basi hazisababishi madhara kwa wengine, lakini pia katika hali basi ya kuhakikisha unabadili mitazamo yako, lakini pia maono yako ambayo unayo dhidi ya watu wengine. Lakini pia kubwa zaidi ni endelea kumwomba Mungu, endelea kufuatilia neno zaidi ambalo ndani yako litakujengea hofu ya Mungu, kitu ambacho kitakupelekea wewe kushindwa kuweza kuwafikiria wengine vibaya. Lakini licha ya hivyo utapata msimamo ambao utakupa uthibitisho ambao ni wa kiroho kuhusiana na watu wengine. Kwa hiyo utakuwa sio mtu ambaye hisia zako moja kwa moja zinakuwa zikikuendesha ama kusukuma kumfikiria mtu fulani tofauti na jinsi ambavyo inatakiwa. Lakini pia huambatana ishara ya kushindwa kutambua njia sahihi ya ndoto zako. Pengine ni mtu fulani unashiriki sana ama unafanya sana jambo fulani katika hali ya ukubwa, lakini unakuta mambo yako hayaendi ama haufiki kule ambapo unapahitaji. Ni kwamba njia ambayo umeichagua inakuwa haina usahihi ndani yake. Pengine kuna shortcut sana ama kuna mazingira ambayo yanaonyesha kupata hicho kitu ambacho unakitegemea katika hali ya kufupisha mlolongo ama katika hali ya wewe kutaka ukipate kwa haraka, lakini katika njia ambayo inakuwa sio halali. Kwa hiyo kinachotakiwa, muombe Mungu kwanza akuonyeshe nuru ambayo itakuongoza wewe moja kwa moja katika hali ya kutambua ni wapi upite, lakini pia uweze kupewa maono, mawazo ambayo yatakuongoza pia katika hali ya wewe kuweza kutambua ni nini ufanye katika mazingira yale ya usahihi ili uweze kutimiza ndoto zako, lakini pia kufikia kule ambapo unapahitaji. Kwa hiyo kumshirikisha Mungu pia kuna faida kubwa sana katika mfumo wa maisha yako, hasa katika mazingira yale ya kuweza kutimiza ndoto zako za kila siku ambazo umekuwa ukitarajia hapo mbeleni, basi uweze kuwa mtu fulani ama kufanya kitu fulani basi katika hali ya ukubwa, lakini pasipo Mungu huwezi kufikia ama huwezi kutimiza lengo hilo. Kwa hiyo Mungu akiwepo, basi mambo yako utaona yakinyooka, mambo utaona yakiwa yanaenda sawa kabisa na kupiga hatua katika mazingira tofauti, kwa sababu tayari ndani yako kuna Mungu anayeishi, anakupa maono, lakini pia anakupa ufunguzi ya wewe ni njia ipi uweze kupita ili uweze kufikia kule ambapo unapahitaji. Lakini pia njozi ya namna hii huambatana na ishara ya hali yako kutokuwa ya wasiwasi sana. Hii ina maana katika mfumo wa maisha yako ni mtu ambaye una uhakika, ama tunasema kile kitu ambacho unakuwa unakifanya unategemea matokeo makubwa sana, lakini licha ya kutegemea matokeo makubwa, ni mtu ambaye una uhakika na majibu ambayo yatatoka, ya kwamba imani yako tayari umeshaweka kwamba kile kitu ambacho kitakuja ndicho. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni sahihi sana, lakini pia inatakiwa uweze kumwomba Mungu vyema, umshirikishe Mungu ili yeye aweze kuweka usahihi zaidi wa mambo. Kwa hiyo hii inaashiria ni jinsi gani ambavyo mambo mengi ambayo unayafanya, mipango ambayo unakuwa ukipanga, malengo, ni vitu ambavyo una uhakika navyo. Na hichi ndicho kitu ambacho kinatakiwa katika maisha, kwa sababu imani ndivyo jinsi ambavyo inatengenezwa, lakini pia imani ndivyo jinsi inavyofanya kazi katika mazingira ya mtu kuwa na uhakika na matokeo yako, ama kuwa na uhakika kwamba hilo jambo litatimia katika mazingira ya kutimiza ama kufika kule ambapo unapahitaji. Kubwa zaidi ni kuendelea kumwomba Mungu ili yeye aendelee kunyoosha na kurekebisha na kutengeneza pale ambapo panakuwa pana changamoto ambayo inahitaji kukwamisha ama kukuletea wewe hali ya kukwama na kushindwa kuweza kufika kule ambako unapahitaji. Lakini pia huambatana na ishara ya kutokutakiwa kuhisi ya kwamba hauwezi kutatua kila jambo ambalo linahusiana na changamoto, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya sana pia, lakini kitakuwa kikiweza kukwamisha wewe na kukatisha tamaa mapema, hata kama hilo jambo kweli linakuwa ni ndani ya uwezo wako. Kubwa zaidi, muombe Mungu ili yeye aweze kukufungulia neema, lakini pia aweze kukuonyesha ni namna gani unaweza ukatatua shida fulani ambayo imekuja mbele yako. Pengine inaweza ikawa ni jaribu fulani limetokea, hivyo usiwe ni mtu wa kupaniki kwanza. Inatakiwa utulie, mshirikishe Mungu, alafu jipe imani ya kwamba unaweza kukabiliana na hicho kitu.
Kwa hiyo katika mazingira yale ya kuhisi ya kwamba hautoweza, basi imani yako unakuwa ukiishusha sana, ama imani yako inakuwa ikipoteza mwelekeo ambao inakuwa ni sahihi. Kwa hiyo utajikuta wewe mwenyewe pia unajikatisha tamaa, lakini pia unashindwa kuendelea kupambana na kitu ambacho pengine ulikuwa umekianzisha katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo kinachotakiwa, endelea kumtumaini Mungu, lakini pia amini ya kwamba kila kitu ambacho kinakuja mbele yako katika Mungu, basi unaweza kukifanya katika hali ya kutimia, katika hali ya utimilifu ambao utakuwa na matokeo mazuri, lakini pia ambao utakuwa na muafaka wa ndoto zako ama muafaka wa majibu ambayo unakuwa ukitamani yawe ama ukitegemea yaweze kutokea. Lakini pia huambatana na ishara ya vikwazo kuweza kuzuia ama kutoruhusu mambo kuweza kwenda katika hali ya usawa ama katika hali ya kutimia kwa haraka ama mapema. Kinachotakiwa ni kutokata tamaa, lakini pia kuendelea kupambana na kuweka juhudi katika kitu ambacho unakuwa unakifanya, lakini pia katika mazingira yale ya kumshirikisha Mungu zaidi, ili yeye aweze kukupa ufafanuzi na kuweza kutengenezea mazingira ya wewe kuweza kufanikisha lengo ama malengo ambayo unayo katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia wakati mwingine inatakiwa uangalie mfumo wa maisha ambayo unaishi, pengine kuna matendo ambayo hayako vizuri, kwa sababu kuna vitu vingine unazositimize kwa haraka ni kulingana pia na tabia ambayo umeshajiwekea ama unayo katika maisha yako, lakini pia na matendo fulani ambayo unakuwa ukiyatenda katika mfumo wa maisha yako, kitu ambacho yanaweza kapelekea kuathiri vitu vingine visiweze kutimia katika hali ya ukubwa ama kwa wakati ambao unatakiwa. Pengine ni mtu ambaye unakuwa na hali ile ya uvivu, ama umeendekeza tabia fulani ambazo zinakufanya wewe kuwa bize sana na mazingira ya aina fulani na kushindwa kuweza kuendelea kupambana katika fani ama kazi ambayo unayo. Ni kitu ambacho pia kitakufanya wewe uweze kurudi nyuma, usiweze kwenda mbele, lakini pia kinaweza kukapoteza dira pindi ambapo unakuwa hauko katika msimamo na kutimiza ama kufanya kitu ambacho kinakuwa ni cha muhimu sana katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kutakiwa kuweza kuwa na subira ama kusubiri nafasi nyingine ili uweze kupata matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri ama kupata matunda ambayo yatakuwa ni mazuri kutokana na kile kitu ambacho unakuwa ukikifanya. Pengine kuna nafasi ambayo ulikuwa unaitegemea katika maisha yako, ama kuna hatua fulani ulikuwa umekwisha itegemea kwamba utafika. Usikate tamaa, endelea kujishughulisha, endelea kumwomba Mungu, endelea kumshirikisha Mungu katika mambo yako, lakini pia subiria, kwa sababu kuna nafasi nyingine kubwa ambayo inakuja, lakini pia imeandaliwa katika mfumo wa maisha yako ili wewe uweze kufikia lengo ama dhumuni ambalo unalo. Na hii ni katika hali ya kuweza kuona matokeo ambayo yatakuwa ni mazuri na makubwa yenye kukufanya wewe hapo baadaye kuwa na furaha, lakini pia katika hali ya kuweza kufuta machozi na jasho ambalo pengine limekuwa likikutoka kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo inatakiwa kuweza kuwa ni mtulivu wa akili, lakini pia kuwa mpole, kuwa na imani ama amani katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu mambo yatakwenda kutimia mbeleni ama mambo yatakwenda kuwa vizuri hapo mbeleni. Kikubwa ni kuendelea kumwamini Mungu, lakini pia kuendelea kupambana katika mambo tofauti ambayo unakuwa ukifanya. Inaweza ikawa ni kazi ambazo zina umuhimu mkubwa sana katika maisha yako, ama vitu fulani ambavyo vinakuwa ni katika hali ya kukujenga na kuimarisha mazingira yako ya kiuchumi, mfumo wa maisha, na kupiga hatua tofauti katika nyadhifa mbalimbali ambazo zinatokea ama ambazo zipo katika mfumo wa maisha yako. Nikushukuru sana, niseme asante sana. Hii ni Jipe Media, binya subscribe button, share, like, comment, tuweze kukutana katika tafsiri nyingine. Mungu akubariki, lakini pia aweze kukuongezea pale ambapo unapunguza kwa ajili ya Mungu, lakini pia pale ambapo unafanya kwa ajili ya Mungu. Asante sana na bye bye.